Jamalizana na yeye.
Lakini acha nikwambie Yvonne.
Sasa nataka kupigana. Mimi najua kung fu. Kuja tupigane uone.
Yvonne, acha nikwambie.
Kuja. Nimekuwa nimetosheka.
Sawa.
Muone.
Madam, siwache hizi nini zako.
Ni nini ananiletea wewe? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe?
Hebu nimsikie moja.
Sasa wewe. Kaa mbele yangu.
Nakwambia enda ndaacha, enda bro. Wewe Yvonne.
Msichana ananipiga, ananiroga, msichana ananicheat. Yaani vituko zote, hakuna kitu hajanifanyia. Na hizi vitu tu zimeanza tu juzi. Tuachane tu roho safi, lakini niambie nywele zangu ziko wapi? Juu kitu ya kwanza siwezi kuachilia. Aya, baadaye uniue nijue niliuliwa na msichana but sio urogi.
Enda kwa nyumba uchukue vitu zako zenye ziko huko kwa nyumba uende. Kila kitu kenye inakuhusu.
Babe, hapana.
Enda kwa nyumba uchukue vitu zenye ziko kwa nyumba uende.
Babe, Babe, nisikilize.
Mimi na wewe tumemalizana kabisa.
Akishwa we. We bro.
Wacha nikwambie, wacha kushinda ukiita watu.
Kuja hata muongeleshe shuali yake.
Hiyo si ni vitu iko si ni kitu inaelewana.
Kuja tumuongeleshe shuali yake.
Hiyo ni kitu ya kuona na macho bro.
Zote.
Hii ni mambo mimi na wewe. Wacha kuigiza watu wengine. Unaigiza watu wengine kwa nini?
Basi pole.
Ile kitu iko.
Babe, I'm sorry.
Enda kwa nyumba, uchukue vitu zako uende.
Ama basi ndio basi nikupigie basi magoti basi ndio ujue basi niko serious basi.
Enda kwa Anto ama kwenye unaendanga.
Nikupigia magoti.
Usinipigie magoti mimi. Hata ukipiga magoti kwa ukai.
Basi ni sawa basi, babe, pole basi babe, pole pole.
Usiniambie pole.
Babe, pole.
Pole hakuna kitu pole inaweza nisaidia mimi.
Babe, pole. Babe, I'm sorry.
Pole ya nini?
I'm sorry.
Unadhani kunicheza na mtu mwingine unaniambia pole hiyo kitu inaisha hivyo?
Babe, I'm sorry. Hata basi babe, hata ukinikosanga si mimi unaniombanga pole but mimi huwa nakusamea. Si huwa una nini huwa una apologize mimi nakusamea.
Ngoja, mimi ushaipata na mwanamke mwingine.
Si kama na hiyo, si unanikosanga but mimi nini?
Ngoja. Ushaipata na mwanamke mwingine.
Hapana. Lakini babe, pole.
So this is the end of the road mimi na wewe.
Babe, but
Enda kwa nyumba uchukue vitu zako uende.
Hapana, si si.
Enda kwa nyumba uchukue vitu zako uende. Mimi nisipate kwa hiyo nyumba.
Babe, pole babe.
Mimi usiniombe msamaha.
Babe, pole, babe, I'm sorry, I'm sorry, babe.
Juu mimi na wewe wacha nikwambie kitu moja Yvonne.
Babe, hata huwezi nihurumia kama nakuomba msamaha.
Venye umefanyia ona venye umefanyia Anto. Sio jua kama after 2 years unifanyia the same thing.
Babe, I'm sorry.
Tutakuwa hapa na dhalili Wafula tukidebate the same thing.
Babe, I'm sorry, I'm sorry.
Sasa wewe fanya hivi. Enda kwa nyumba, enda kwa nyumba.
Hapana, babe, Babe, hapana.
Mimi uhusiano yangu mimi na wewe imeisha.
Babe, hapana.
Hapana, hapana. Mimi uhusiano mimi yangu na wewe.
Babe, I'm sorry. Babe, pole basi, pole.
Mimi ile kitu iko.
Babe, nimesema pole basi, pole.
Hebu sikiza. Hebu nisikize.
Sawa.
Umesema nimekuuliza, nimekuja hapa mara kadhaa. Kama mko na uhusiano na Anto, ukasema hamna uhusiano na Anto, si ndio? Ukakana. Si ndio? Na in real mlikuwa na uhusiano na yeye.
Lakini babe, nimekuomba msamaha pole. Basi mtu si mtu huwa anakosea, lakini hata unaweza msamehea basi.
Mambo ingine si ya kuomba msamaha Yvonne. Fanya hivi, enda kwa Anto, enda fanya hivi. Enda kwa Anto.
Babe,
Ile kitu iko, mimi siwezi kaa na malaya kwa nyumba.
Babe, mimi si malaya.
Malaya Mwanamke analala kila mtu, sio si malaya ni nini?
Hapana babe, mimi si malaya. Babe, hata bado wewe hata kama hiyo pole zenye nimeshapola hizi mamingi yaki.
Mko na Anto, we mwenyewe hiyo siku nimeona uliambia Anto sijui mko na Kevin na Brian.
Hapana babe, pole.
That means kuna wengine.
Hapana babe, pole babe, I'm sorry.
Sasa hivi mi ile kitu iko mimi na malaya ati mi mwanamke malaya siwezi kaa na yeye.
Babe, mi si malaya. Babe, hapana.
Hapana, mimi siwezi kaa na mwanamke malaya.
Babe, pole.
Enda enda enda.
Hapana babe, mimi siendi.
Enda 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 enda. Enda
Aki babe, aki nakupenda aki babe.
Hiyo sio upendo.
Babe, aki nakupenda.
Hakunaga upendo kama hiyo. Hakunaga upendo kama hiyo. Nasikia hakuna upendo kama hiyo. Enda kwa nyumba uchukue vitu zako na uende.
Babe, hapana.
Enda enda, chukua vitu zako enda kwa nyumba na uende.
Babe, hapana. Aki babe, Babe, aki babe, basi nisikize basi dakika moja babe, babe, dakika moja.
Hapana, hapana.
Dakika moja babe, dakika moja.
Hapana.
Dakika moja.
Goja kitu moja, goja Yvonne, goja Yvonne. Ongea sasa.
Babe, na promise. Mbona saizi ukinisamehea sitairudia tena kitu nimefanya.
Hakuna mambo ya kusamehe. Unaweza kusamehe
Okay.
Babe,
mwanamke nini?
Unaona before simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Before akusamehe, kama anaweza mwambie ukweli venye kulikuwa. Akwambie ukweli venye kulikuwa.
Ongea ukweli.
Mwambie venye kulikuwa between wewe na huyu ndugu yetu mwenye ako hapa. Na usidanganye.
Na Anto.
Lakini basi sasa simwambie basi anisikilize, lakini asiniwache.
Sasa si haya musikize bro, haya muelezee ndio huyu hapa.
Nasikiza, nasikiza, nasikiza.
Mwambie basi asiniache nikimwambia ukweli.
Sasa umuelezee umalize mwenyewe ataamua na kuacha ama anakusamehe.
Mimi basi ni ukweli, nilikuwa na date na yeye for 2 years.
Bro, haya akamroga.
Na ukamroga ukamroga vitu nini?
Nikisiku sikumroga.
Kwa hivyo hiyo mabishano yote tumekuwa nayo, ulikuwa unakana kitu yenye iko. Na unadhani saa after kuniambia ukweli tutarudiana tena?
Aki baba, basi umenipromise ukasema nikikwambia ukweli ati.
Nimesema nitakusikiza, sikusema nitakusamehe ama turudiane.
Aki bibu, hapana.
Hata nikusamehe mimi hatuwezi rudiana na wewe.
Bibu, hapana.
Juu kitu moja siwezi kuamini. Siwezi kaa na mwanamke mwenye siamini.
Lakini bibi, mimi nimekwambia, mimi sitarudia tena.
Wewe unaana na kila mtu. Wewe unaana na kila mtu. Umeleta mtu for 2 years unamkana hivyo.
Sitarudia. Bibu, hapana shwari.
Eh?
Bibu, I'm sorry.
Na mimi wa 6 months hata tukipata na mtu mwingine. Eh?
Bibu, bibu, pole basi.
Unanipenda saa hii. Sijui kesho utapenda nani? Eh?
Pole babe. Bibu, pole.
Ile kitu iko hivyo.
Bibu, hata bibu, hata si unihurumie tu uniache kama nakubeg surely.
Ngoja, ngoja. Nikurumia kwa nini? Mbona nikurumie?
Jinsi nimekubeg sana surely aki.
Usi, ah, ah, ah.
Nimekuambia si mtu kukosea mara ya kwanza anakosea mara ya pili basi.
Ile
Lakini ya tatu ndio huwa asamehewi. Nisamehe tu, sitarudia tena.
kuna acha nikwambie kitu.
Na nitakuwa mtrust kwako.
Wacha si umebishana na huyo jamaa sana. Huyo nani Anto. Ukasema hata umjui. Yeah? Ukasema hata mjui. Najua aje kuna unaweza kuwa na relationship na watu wengine wenye sijui. Na kusamea hiyo.
Si hivyo babe.
Tukikaa kaa tena mwingine na yeye atokee. Aseme tulikuwa na uhusiano na huyu. Hiyo mimi na wewe, ona mimi na wewe.
Babe, si hivyo.
Enda kwa nyumba, uchukue kila kitu yako iko kwa hiyo nyumba. Uende.
Babe, hapana.
Urudi kwa Anto ama kwa mtu mwingine.
Babe, hapana babe.
Mimi uhusiano mimi na wewe nimemalizana nayo.
Mimi sijui, mimi nakupenda surely.
Mimi uhusiano mimi na wewe
Babe, I swear before God, babe, sitarudia tena kufanya kitu kama hiyo.
hapana, hapana.
Sitafanya babe. Babe, please aki.
Hapana, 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 hapana.
Babe, please aki.
Mimi mambo na wewe, mimi biashara na wewe nimemalizana na wewe.
Aki babe, please aki babe. Babe, please.
Nimemalizana na wewe mimi.
Aki babe, si mimi nakuomba tu aki pole.
Rudi kwa Anto, rudi kwa Anto, rudi, Anto ndiye nakupenda.
Hapana.
Anto ameenda mpaka kwao. Mimi tumekaa na yeye for 6 months.
Babe, andaa hajaenda kwetu.
I'm not even very sure.
Babe, andaa hajaenda kwetu.
Mimi wacha nikwambie.
Babe, andaa hajaenda kwetu.
Ona usiende tulikuwa na yeye kabla nijue mambo ya Anto. Hatuwezi rudiana tena. The trust is broken. Hatuwezi rudiana na yeye tena.
Lakini si hivyo babe aki.
Hata sasa nikisema nimekusamehe. Hatuwezi rudiana na yeye tena. That's a fact.
Lakini babe aki nisamehe.
Juu siwezi kuamini tena.
Juu babe mimi nakupenda.
Juu kila mahali ukienda nje takuwa na bado nakushuku.
Aki waki please aki. I'm sorry. Na sitarudia tena, promise sitarudia tena kukucheat.
Wacha kuniambia utarudia juu hata mimi mwenyewe hata siamini.
Hapana babe, I'm sorry.
Siamini kama unaweza kaa na huyo mwanaume hivyo na mlikuwa na uhusiano na yeye.
Waki pole. Babe, kwani uniamini surely?
Kuoneshana
Sitarudia tena kufanya hivyo.
kuoneshana wewe ni mtu tofauti sana kulikuwa na wewe nafikiria.
Hapana.
Mimi na wewe wacha tu uhusiano mimi yangu na mimi na wewe ishe.
Hapana babe. Hapana babe, usifanye hivyo.
Rudi kwa Anto mmalizane.
Hapana babe, usifanye hivyo.
Rudi kwa hapana.
Hadi babe, unaona unanijua unatengenezea koti yangu.
Hapana, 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 hapana.
Babe, please aki.
Rudi kwa Anto mmalizane.
Babe, please aki.
Hapana.
Babe, hapana.
Juu umekaa na yeye for 2 years. There is no need tuanze kuvutana na wewe.
Babe, hapana.
Na wacha kunishikashika tena.
Babe, si hivyo aki.
Ah, usinishikashike tena, usinishike tena.
Babe, si basi nimekuambia pole.
Usinishike tena, usinishike tena.
Babe, please babe.
Mi biashara mimi na yeye
Babe, si nimesema pole. Babe, nimesema pole.
tumemalizana.
Acha kuenda.
Usinishike tena, nitakupiga mbele ya watu wewe.
Acha. Hapana babe.
Nitakupiga mbele ya watu, usinishike tena.
Hapana babe.
Nitakupiga mbele ya watu.
Hapana.
Nitakupiga mwere na Anto.
Hapana. Babe, pole.
Nitakupiga mbele ya watu. Mi ujinga nakuanga nayo mimi sitaki.
Babe, pole. Babe, pole.
Mi biashara mimi yangu na wewe tumemalizana. Tumekuwa na contact na wewe for 6 months na imeisha.
Sasa na wewe pia hivi vitu umefanya, mbona hata huwezi kuja tu ukanitetea haki hadi na wewe?
Anakutetea nini? Anakutetea nini kitu iko?
Sinafaa hata umuongelesha hadi na wewe.
Piga huyo nikimtetea. Wewe ulikuwa unaniambia nini?
Wewe unataka utetewe nini? Unataka utetewe nini?
Lakini sio, si
Remember nilikuwa unapiga huyo mzee nikimtetea.
Hapana.
umuongelesha haki.
Wewe ulidhani haitakuja kurudi kwako?
Mwebu muongeleshe kidogo.
Ona huu bro, huu mtu aende kwa nyumba apake vitu zake zote, aende ajipee shughuli.
Si ufanye tu hivyo. Si ulisema unaweza ishi?
Lakini siwezi.
Bro, si alikwambia anaweza ishi?
Ah, uende uchukue vitu zako, ujipee shughuli. Uende kwa Anto ama kwa mtu mwingine mwenye unajua na yeye, uende enda. Mimi uhusiano mimi na yeye tumemalizana.
Aki babe, aki please aki.
Jiongeleshe kwa mtu wako ako hapa. Mimi usiniambie mimi nikutetee.
Babe, please.
I can't do that nonsense.
Mimi mambo na yeye tumemalizana. Mambo na yeye tumemalizana kabisa.
Aki babe, I'm sorry.
Huwezi kaa na mtu kama huyu, mwanamke kama huyu kwa nyumba. Kila wakati ukiwa kazi unamshuku.
Ni ukweli ndugu yangu.
Unakaa ukipigia maneighbor, sijui nataka usiniangalie kama bibi yako kwa nyumba, hiyo ni maisha gani hiyo? Siwezi kaa na mwanamke kama wewe.
Ukiwa kazini unapigia maneighbor.
Unapiga maneighbor kuuliza kama bibi yako ako huko, unamuona huko nje. Ukimpigia simu, ukisikia kwa mahali umuamini.
Bro, hiyo ni kali. Yaani una trust na yeye. Lazima uulize neighbor.
Mwanamke anakaa na mtu amekaa na yeye for 2 years.
Yaani wewe unaamini wewe kiakili yako ako kwa nyumba. Lakini lazima
Lakini unaona hapana, hayuko kwa nyumba.
Lazima neighbor ni confirm.
Lazima unapiga neighbor mpaka unachukua namba ya neighbor, hata mjuani, inabidi tu ujuane na neighbor juu yako. Siwezi kaa maisha kama hiyo.
Hapana.
Siwezi kaa maisha kama hiyo, ati maisha ya kushuku kila mahali ukienda, hata ukienda kwa duka na angalia kwenye umeenda.
Ni kali director.
Kiasi,
Ati unauliza neighbor, umemuona kwa nyumba? Kumbe amekuibia vitu, ali anaweza kuibia vitu aende huko.
Hapana, mimi sina wizi.
Sasa hata wacha nikwambie kitu moja. Hata sasa hivi tukiona huyu mwanamke saa hii venye wameachana na Anto saa hii venye amekaa na Anto, tajuaje for 2 years kama atanifanya the same thing?
Ne, tunajua aje? Mama, tunajua aje? For 2 years.
For 2 years kama utanifanyia the same thing.
Na promise sitafanya tena.
Saa hii unaweza promise useme hakuna mtu mwingine.
I swear sitafanya hivyo.
Wewe hata ukiswear wakati tulikuwa huko ulikuwa unaswear kabisa Anto akiwa hapo. Wewe mko tu na uhusiano. Wakati umeambiwa useme ukweli, ukasema ukweli.
Ambia huyu. Ambie huyu ulikuwa kwa Anto kufanya nini?
Si nimwambia tulikuwa tuna date na yeye.
Alafu lengo lako lilikuwa Anto, kwa Anto lengo lako lilikuwa nini kwake? Mtu akidate mtu anakuanga na mission, labda wasaidiane, labda waoane.
Juu wewe udate hata
Wewe mission yako ilikuwa gani?
Haikuwa tuoane na yeye.
mi hata unipendi na upendi Anto. Hiyo ni kitu iko.
Hapana.
Anapenda Wafula.
Unapenda Wafula.
Na Wafula si wewe.
Na Wafula sio mimi na sio Anto. So kwa Anto ulikuwa nini ulikuwa umeona kwa Anto?
Sio.
Kwa ulikuwa umeona nini?
Babe, pole. Si nilikuwa nakupenda.
Wacha kusema pole.
Babe, si nilikuwa nakupenda.
Pole hakuna kitu inasaidia mtu.
Si nilikuwa nakupenda, babe.
Na ukianza kuongea na ukianza hiyo ujinga nitakuweka kofi saa hii.
Babe, si nilikuwa nakupenda.
Tandika yeye.
Usianze hiyo ujinga, wacha hiyo ujinga, wacha kusema kwa Anto ulikuwa unapata nini kwa Anto?
Nilikuwa nakupenda. Si nilikuwa Nilikuwa nakwambia tulikuwa tuna date na yeye.
Mlikuwa na Anto kwa nini? We ni umalaya, we umalaya iko ndani yako. We ni umalaya iko ndani yako. Juu kama kwa Anto hakuna kitu Anto alikuwa anakupea kenye ulikuwa unakosa kwangu. We ni roho ya umalaya uko nayo ndani yako.
Hapana.
Wewe kulingana vile nimeona, wewe kulingana vile nimeona, wewe ni watu wako na shida, wewe uko na shida ya akili wewe.
Bado sina kupatanga poa baby, so nisamehea.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni mambo hiyo ni maswali ya ufala hiyo sasa umeanza. Hiyo ni maswali zingine za ufala. Huwezi niambia mambo ati Wachana na hiyo mambo, wachana na mambo ya huko.
Mimi hata ningebe nakupata.
Sasa tunaongea mambo serious, unaenda mambo ingine.
Babe, iko serious.
Hivyo si ndivyo unafanyanga Anto.
Hapana.
Unafanyanga Anto the same thing. Na huyo na hawa akina Brayo na whoever na Kevo. Tunafanyianga tu hivyo. Eh? Wewe mwanamke wewe ni kitu mbaya wewe. Wewe ile kitu hata nimeona, I'm not very sure, lakini kuna multiple guys, uko na wanaume wengi wewe.
Aki babe, aki usinisamehe.
Wewe fanya hivi, enda kwa nyumba uchukue vitu zako, nisikupate kwa hiyo nyumba.
Aki babe, surely.
Enda kwa nyumba nisikupate kwa hiyo nyumba.
Hata wezi hata nisamehea.
Mimi na wewe tumemalizana. Tumemalizana na wewe.
Bro, umeamua kwenda?
Huyu mimi huyo mwanamke.
Sasa unaenda wapi? Kuja hapa ni nani? Nipe mic yangu. Mniambie venye mmeamua sasa.
Huyu mwanamke wacha aende.
Kuja tusimame hapa. Kama ni kwenda kuja.
Wacha aende.
Najua kuiko sawa.
Wacha aende. Mimi siwezi kaa na mwanamke kama huyu.
Madam, ushapoteza.
Jioni wewe jua ako wapi.
Hata sumbeki
Ufukara si kilema.
Bro, sumuongelesha kidogo.
Ni hali ya dunia.
Enda kwa nyumba wewe, na sikwambie tena, enda kwa nyumba utoe nguo zako.
Moyo. Wakati ulikuwa unatoa mangumi juzi ukisimama hivi, ukirusha mateke. Hey.
Wacha aende kwa nyumba akachukue nguo zake.
Bro, mwanamke anasimamisha teke hivi. Sijui hata kama hizo masitingo anakuonyeshanga ama ni mateke tu anajua kurusha.
Shika.
Anasimamisha teke.
Enda kwa nyumba uchukue vitu zako uende wewe.
Anasimamisha teke hivi. Sasa umeamuaje?
Sasa
Sasa nani mshindi sasa?
Nime apologize but amekataa kunini.
Bro, uamuzi wako aende achukue vitu aende.
Aende achukue vitu aende. Aende kwa Anto ama kwa Kevo. Acha aende kwa Kevo. Enda kwa Kevo.
Madam.
Mama hapa. Nani? So umesikia venye mambo iko? Kuja kidogo sasa. Kuja. Hata pia umeamua kutoa shati.
Huyo mwanamke mimi nimesema nimeinua mkono, simtaki.
Umtaki?
Hapana. Huyo acha endelee na huyo.
Bro, wewe ndio unamuweza wewe.
Huyu anampenda huyu. Unajua anampenda, mimi alinikataa kabisa.
Hapana, si ati ni upendo, hakuna upendo iko hapo. Kuna ile kitu anapata, kuna ile kitu labda alikuwa anapata kwako, amekosa.
Na
Anatafuta mahali pengine.
That is why nimetaka nikwambie. Alisema kwako anatafuta nini?
Mimi alikuwa anasema ati ananipenda juu namspoil. Ati juu nilikuwa na Ati alafu baadaye sijui nikaanza kunini, ati sikuwa na ati saa hizi Simspoil vile nilikuwa na mspoil kitambo.
Hivyo ndio alisema. Pesa ikapunguka. Ndio akatafuta wewe sasa.
Sasa ndio akakutafuta.
Sasa hii wewe ndio unamspoil.
Sasa wewe Wewe kwanza usi kwanza fanya hivi, simuendelee basi, mspoil hizo 2 years basi akuje akuache basi after hizo 2 years.
Kwa hivyo haja yako ni pesa, hata sio upendo.
Ama unaona
Na pesa ikiisha kwangu si ataenda.
Si ndio hiyo sasa. Wewe ninaona muendelee juu mimi siwezi endelea na wewe.
Hapana. Siwezi kaa na mwanamke ako na hiyo tabia.
Mimi siwezi endelea. Hapana.
Wacha aende. Wacha aende.
Hiyo nayo mimi nimekataa. Nimekataa kabisa.
Kama umemkataa wacha aende kwa Kevo.
Mimi huyu msichana alinichapa mbele ya watu. Hiyo sasa ndio kitu ya kwanza kabisa kabisa, hiyo ndio kitu ya kwanza na inafanya nimchukie kabisa. Huyu msichana mimi nilikuwa nampenda 2 years.
Unapiga mwanaume mbele ya watu.
Naona msichana anaenda kuniro. Kwa ni kitu gani hajaifanya? Msichana ananipiga, ananiroga, msichana ananicheat. Yaani vituko zote, hakuna kitu hajanifanyia. Na hizi vitu tu zimeanza tu juzi. Halafu ati niendelee na yeye. Mimi siwezi endelea kudate na msichana kama huyo. Ukweli wa Mungu, siwezi endelea.
Kwa hivyo ni haja yako ni pesa. Shida yako ile kubwa ni pesa.
Umekataa kunireset.
Ati?
Umpe hiyo msamaha na kuomba.
Wachana mambo ya msamaha na uze wewe kitu natakaga ni pesa. Pesa ndio ya maana wewe. Ukitoka kwa huyu ndio pesa zianza kupunguka. Ukaona mahali pengine sasa zikianza nini na the funny thing juu mimi si ati mimi ndio niko na pesa ile mingi sana. Bado unaweza kuwa bado uko na mtu mwingine.
Msichana nimempenda, nimemtafutia kazi. Msichana anakuja anakula kwa nyumba, lakini ananiwacha kwa nyumba, ananiwachanisha hapa, naenda sijui kwa kina Wafula. Hey, hiyo siwezi. Hey. Ukweli wa Mungu siwezi. Msichana anachukua nywele zangu anaenda ananiroga.
Sasa wewe.
Hebu kwanza niambie ukweli, hizo nywele kwanza ziko wapi?
Mimi sina nywele yako.
Sasa si ni messages nasema. Hebu kwanza ni ile kitu tuna
Mimi ile kitu naona Anto.
Niache kwanza, hebu niongee kwanza na huyu.
Ona.
Ile kitu naona Anto hata mnafaa mrudiane na huyu mtu.
Mimi kitu tu ya kwanza nakuomba Yvonne.
Ni mtaelewana.
Kitu ya kwanza mimi nakuomba. Nakuomba kwanza uniambie nywele zangu ziko wapi? Unipe hizo nywele. Ndio nataka kuniambie.
Mtu ako na tabia kama yako.
Nywele ziko wapi? Hiyo ndio kitu tu mimi nakuomba.
Hata sisi nataka uhusiano na yeye tena.
Alafu tuachane. Tuachane tu roho safi, lakini niambie nywele zangu ziko wapi. Juu kitu ya kwanza siwezi kuachilia. Baadaye uniue nijue niliuliwa na msichana but sio urogi. Au uchukue nywele zangu ende niroge.
Tunaweza ongea na wewe kiasi.
Eh?
Tunaweza ongea na
Kukuongea, jieleze. Jieleze, lakini
Sioni kitu ya maana hapa hivi.
Hapa.
Bro, jitoe tu.
Lakini mi kitu tu nataka.
Baki na Anto, ongeeni na
Kitu tu nataka.
Kujeni muongelee hapa. Kuja nani, kuja umwambilie hapa.
Kitu tu nataka kwanza nywele zangu.
Kuja muongelee hapa. Tunataka tujue nywele za huyu mzee. Haya.
Hebu kwanza unasema nataka kujieleza, jieleze kwanza ni
Rudi hapa. Rudi hapa nyuma. Tupeane space hapa. Hapa wako sawa? Yes, simameni hapa.
Alafu nisikie
Lakini mimi sikunini.
Huku Hizo.
Sikuchukua nywele yako.